Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi. Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, ametukirimia kuiona, na ni pendo lake kuu wapendwa. Ametupenda, amejali maisha yetu, ametutakia kulisikia neno lake tena kupitia kinywa cha mtumishi wake, maana ameliandaa tayari kinywani mwake likaweze kutufanya kuwa wapya, tukaweze kupata uwezo wa kushinda mengi ambayo shetani ananuia tukaweze kushindwa. Lakini kwa Mungu wa mama mwanzilishi, neno lake kinywani mwa mtumishi wake liko na nguvu, litatutia nguvu, litatupa uwezo tukaweze kushinda yale ambayo shetani ametupangia tukaweze kushindwa. Haleluya! Kuwa na tumaini, kuwa na imani, neno lijapo moyo wako kaweze kuwa wazi, likaweze kupokelewa moyoni mwako ikiwa umeiva tayari, kwa kuwa tunaenda kumtukuza, tunaenda kumuinua, tunaenda kuregesha sifa kwake kwa mengi ambayo ametutendea. Haleluya! Basi karibuni tukaweze kumsifu na tenzi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Wote waingiao watapata nafasi, hata wewe utapata nafasi. Neno litapata nafasi moyoni mwako utakapolikaribisha, utakapofurahia iva kutoka kule moyoni, nalo litapata nafasi. Karibuni wapendwa. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango la rehema, lango la neema, lango la mema liko wazi kwa atakaye akaweze kuingia. Liko lango imana wote waingia, imba liko Tukipita tuliochukua
Kwanza tutavikwa uzima.
Sema tukipita
Lango hili tutatua mizigo.
Kama tuliochukua
Kwanza tutavikwa uzima.
Imba langoni,
Wote waingie kwake.
Haleluya,
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Sifu langoni,
Wote waingie kwake.
Haleluya,
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Oh, imba langoni,
Wote waingie kwake.
Haleluya,
Lango, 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 lango la mbinguni
Imba langoni,
Wote waingie kwake.
Haleluya,
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Sifu langoni, Imba kwa sauti yako yote.
Wote waingie
Haijalishi una shida gani, ingia katika hili lango.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Imba langoni, Matatizo yako sio kitu.
Wote waingie kwake.
Sikiza neno la leo ukaweze kupata haja ya moyo wako. Yesu, Yesu, imba langoni, Utafunguliwa, utabarikiwa, utasamehewa.
Lango, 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 lango
Lango,
li wazi.
Imba langoni,
Wote waingie kwake.
Haleluya,
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Haleluya.
Amen.
Tumpe Mungu wa mama mwanzilishi makofi mpendwa, kwa wema na fadhili zake nyingi kwetu. Acha tukaweze kuzidi kumwinua na kumtukuza. Mchezee, usiangalie shida yako, usiangalie tatizo lako, liko neno siku ya leo. Tuimbe Mungu yu mwema. Anaimba Mungu yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema. Nataka nione ukimwashiria Mungu kuwa ni mwema kwa makofi, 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 makofi.
Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Alhamisi njema, Alhamisi ya maombi. Muda wetu umefika, ninaomba tusimame tukamregeshee Mungu wetu shukrani. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Amen. Tufanye hivyo ndugu zanguni kwa kupenda, tukijua Mungu ni wetu sote, Mungu ni pendo. Haleluya.
Hallelujah.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Oh, sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Oh, sioni haya kwa Bwana, kwake Oh, sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima furaha daima. Oh, kama kiti chake mbinguni yake. Oh, kama kiti chake vivyo ni yake. Oh, kama kiti chake vivyo ni yake. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Oh, Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hata. Oh, Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Oh, hata kiri langu jina mbele za Baba, anipe mahali tena. Oh, hata kiri langu jina mbele za Baba. Oh, hata kiri langu jina mbele za Baba. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua na uzima. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, oh, hata akili langu jina mbele za Baba. Yesu, hata akili langu jina mbele za Baba. Yesu, hata akili langu jina mbele za Baba. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, oh Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, ataacha roho yangu. Oh Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, ataacha roho yangu. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima. Na imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Na imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, umo uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu damuni mwa Yesu. Umo uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu. Haleluya, haleluya, uwezo, uwezo, uwezo. Umo uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu. Oh, wataka kuacha dhambi zako, damu ya Yesu. Oh, wataka kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule. Oh, wataka kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule. Kweli tegemea damu ya Yesu. Kweli tegemea damu ya Yesu. Kwa kweli damu, kwe damu, damu ya Yesu. Tusifu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tusifu damu yaokoa hiyo damu ya Yesu. Yasamehe hiyo damu ya Yesu, huondoa makosa, yasamehe damu ya Yesu. Inaokoa hiyo damu ya Yesu, huondoa makosa, inaokoa hiyo damu ya Yesu, huondoa makosa. Tusifu damu Haleluya.
Amen.
Mungu wetu wa mwanzilishi atubariki sote ndugu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
today is a Thursday, a prayer day.
Siku hii inafaa watu wengi sana.
This day is important for so many people.
Sisi hatujui, tunaomba tu, lakini watu wengi wanaokolewa sana na maombi haya.
We don't know that. We just pray. But so many people are saved through these prayers.
Wao utaona mtu anakuja mwenyewe hapa,
You see someone coming on their own.
nimekuja kutaka usaidizi.
I want to come for assistance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wanaangalia kwa YouTube,
Some watch through the YouTube.
wengine wanasikiza, wanasikia maneno ya wengine.
Some listen. And they hear other people's words.
Akiangalia ana shida kweli na ajui afanye nini, anakuja hapa.
When they see they have a problem, but they don't know what they should do, they come here.
Maana kanisa hii hunenwa maneno mengi.
Because this church was spoken a lot of things.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tumekuja kwa maombi.
So it's a prayer day. We've come for prayers.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu, tumsikilize mtumishi wa Mungu kama tulivyofundishwa jana.
Let's listen to the servant of God. Let's listen to the servant of God. As we were taught yesterday.
Tumsikilize, tumsikilize yale maneno ambayo Mungu amekwisha kumpa, ndio maneno yatakayotufaa sisi.
Let's listen and listen. Whatever God has already given him, those are the words that will benefit us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, nene nasi, utuambie kila neno Bwana Mungu wa mwanzilishi atakalokuajalia nalo.
Welcome, servant of God. You speak to us. Tell us every word the God of our founder will give you.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kutupa jioni njema ya leo.
We thank God for this great evening.
Kulinda, amenilinda,
He has safeguarded you and I.
amependezwa tuwe pamoja.
He has been pleased for us to be together.
Tusomee somo letu la jana.
Read for us yesterday's reading.
Kurudia si dhambi.
Repeating is not a sin.
Kama wewe ulielewa, mwingine bado.
If you understood, somebody else did not.
Kama wewe ulifahamu, kuna mwingine hajafahamu.
If you had the know-how, the other did not have it.
Kama wewe ulijua, kuna mwingine hajajua.
If you knew, the other one did not know.
Kama wewe uliamini, kuna mwingine hajaamini.
If you believe, there's somebody else who has not believed.
Kama wewe ulipenda, mwingine hakupenda.
If you love, there's somebody else who has not loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee waraka wa Yohana yule wa kwanza 3
1 John chapter 3,
kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1.
Tuko
We are right here.
tulichaguliwa kuwa wana,
We were elected to be sons.
lakini anasema haijadhihirika bado itakavyokuwa,
But he says it has not appeared the way it should be.
lakini tuna matumaini ya kuonana naye atakapofunuliwa.
But we have the hope when he'll be revealed.
Na kila mwenye matumaini ya kuonana naye hujitakasa, hujitakasa.
And everyone who has the hope to see him will cleanse himself, will purify himself.
Mtu ambaye matumaini yake ni kumuona Yesu katika njia zake, katika afya yake, katika kila afanyalo, tumaini lake ni Bwana.
Whoever has the trust is to see Jesus in their ways, in their health, in everything they do. Their trust is the Lord, and they covet to see him in their ways, in their lives.
Anatamani amuone yeye kwa njia zake, kwa maisha yake, utamuona akijitakasa.
You'll see them purifying themselves.
Tumechaguliwa kuwa wana kweli, ndio maana ametuita.
You've been chosen to be sons truly. That's why he's called us.
Anataka ajitukuze maishani mwetu, lakini haitii utukufu kila mahali.
He wants to glorify himself in our lives. But it doesn't bring glory everywhere.
Anasema anapenda wale wampendao, anafanya kazi na waaminio, na si imani tu, na watendao, wenye juhudi katika mema, wenye bidii katika mema.
He says he loves those who love him. And he works with those who believe. And it's not only faith, but the doers. Those who have the zealous in doing good, the diligence in doing good.
Haleluya!
Hallelujah.
Hao ndio Mungu wetu anajidhihirisha kwao.
Those are them. Our God will manifest in them.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee
Read for us
waraka wa Yohana wa kwanza 3, yaani mlango wa 3, anza hapo kwanza, uteremke hapo chini.
First Epistle of John chapter.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, Sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa itakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Wacha hapo kwanza.
Behold, what matter of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath his hope in him purifieth himself, even as he is pure. Whosoever committeth sins transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. And ye know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni furaha kubwa kujua ya kwamba umechaguliwa kuwa mwana.
It's great joy knowing that we've been chosen to be sons.
Ulichaguliwa kuwa mwana.
We've been chosen to be sons.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hata mwana ili ahesabiwe urithi nategemea utiifu wake wa baba na mama.
But for a son, for them to be esteemed to be heirs, it depends their obedience with the mother and the father.
Amen. Ni mwana kweli, lakini hata mzazi aone huyu anafaa urithi ule na mema yale,
Amen. You're a child truly, but for a parent to see that you deserve to be a heir, it depends with your respect
nategemea heshima yake na utiifu wake wa mzazi huyu.
and your honor to your parents.
Radhi ya mzazi iwe juu yake,
The blessedness of the parents to be upon you.
ndio utaona nahesabiwa fungu nono nono.
So they'll deserve good portions.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuwana kweli, tumechaguliwa kurithi ufalme wa mbinguni,
So we are truly sons. We've been chosen to be heirs of the kingdom of heaven, to inherit the goodness in the world and the blessedness of the Almighty God.
kurithi ufalme wa dunia hii, baraka zake Mwenyezi Mungu. Lakini
But,
haleluya, ili iwe hivyo, mwenye matumaini hayo, mwenye matumaini hayo ya kufikia baraka za Mungu, kinasema chuo yeye hujitakasa.
hallelujah, for it to be so, whoever has the hope to get to the blessedness of God, the scripture says that they have to purify themselves, to purify themselves.
Hujitakasa, kujitakasa kwa kutii la Mungu.
Purifying by obedience to the word of God.
Tuwezi wenyewe kujitakasa, lakini kutii neno la Mungu, kutenda la Mungu kama linavyohubiriwa,
We are not unable on our own, but obeying the word of God. To do the word of God as it's preached.
huko ndio kutakasika huko.
Now that's being purified.
Kadri unavyotenda la Mungu hivyo watakasika.
As you do the word of God, then you are purifying yourself.
Kadri unavyotenda la Mungu hivyo watakasika.
The way you do the work of God, then you are being purified.
Roho wa Mungu anafanya makao ndani mwako
The Spirit of God will do a fortress in your heart.
kadri unavyotenda la Mungu.
The way you do the work of God.
Unavyokwazwa kabisa, lakini usamehe, usiwe na neno juu ya mtu huyo.
When you're offended, but you forgive, you have nothing upon such a person.
Kutimiza la Mungu, kuachilia, kusamehe, Roho wa Mungu anafanya makao ndani mwako.
You fulfill the word pardoning. The fortress of God does.
Haleluya!
Hallelujah.
Umesamehe, hata huna neno na mtu ambaye amefanya maneno ya kuwa uwe na neno na yeye, lakini ndani ya moyo wako una amani naye, umetimiza la Mungu, Roho Mtakatifu anafanya makao ndani mwako.
You've forgiven and you have nothing against anyone who has done something for you to have something against them, but in your heart, you believe you have fulfilled the word of God, then the Spirit of God will do a fortress in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo umekuwa mwana, atadhihirika kwako, utamwita.
That way, you are a son. He shall manifest in you, you'll call upon him.
Lakini uasi, tunahesabiwa waasi maana tunajua la Mungu.
But we are rebellious because we are sons of God.
Leo ajaye uchungu na kunungunika, kwani hajui manunguniko ni dhambi?
Whoever has bitterness and murmuring, don't they know that's a sin?
Anayenungunika leo
One who murmurs today
na kusengenya mwingine na kulaumu, huwa hajui limenenwa miaka enda miaka rudi.
and backbiting another one and blaming, don't they know? It has been spoken year in, year out.
Unahesabiwa umuasi.
You are esteemed to be rebellious.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kila mwenye matumaini ya Mungu adhihirike kwake,
But whoever has the hope that God to manifest in them,
kinasema chuo hujitakasa, hukesha kutenda mapenzi ya Mungu.
the Bible says that they cleanse themselves. They are watchful in doing the will of God.
Halali anakesha,
They are vigilant,
kesha kutimiza la Mungu, kukesha kupenda ndugu, kukesha kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
watchful in fulfilling the word of God, watchful in loving people, watchful to follow peace with all people.
Anataka afikie baraka za Mungu
They want to get to the blessings of God.
kama alivyosema mwenyewe, nitakubariki hata usiwe mahali pa kuweka.
As he said, I will bless you until there's no place for you to put.
Utaona mwenye matumaini ya kufikia baraka hizo
You'll see one who has the hope to get to the blessings.
anakesha kutolea Mungu zaka, anakesha kutenda matendo kwa ndugu na wadada, anakesha.
They are watchful to give to God tithe. They are watchful to do good to brethren. They are watchful.
Haleluya!
Hallelujah.
Hachoki, hachoki,
They never get tired. They never get tired.
ndio atafikia kumuonana naye
Then they'll attain to see him
kama alivyo wa baraka, kama alivyo wa amani, kama alivyo wa uzima.
as he was of blessings, as he is of peace, as he is of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi
That's it.
ndio waweza fika mahali useme, Mungu ana upendeleo.
Then you'll say that God is biased.
Mbona ndugu yule
How comes that brother
anaonekana maisha yake yanamwangaza?
that his life has a light?
Ni Mungu, nyota yake imeangaza kwake,
It's God's light and star that is upon him because he's trying to purify himself.
maana anajitahidi kutakasika. Asikiapo la Mungu
When he hears the word of God, he doesn't forsake it.
haliachi hapo, analiweka moyoni, anajaliwa kuliamini.
He keeps it in his heart and he believes in it.
Alafu si imani tu, anaenda kutia matendo.
It's not only faith, then he is a doer of it.
Haleluya!
Hallelujah.
Na yale matendo ndio nuru inaangaza mbele za watu.
And those deeds, that's when light shines upon them.
Anakesha huyu
This one is vigilant.
siku za upungufu, bado yeye anakesha kwa upungufu wake, tena hasahau kutolea Mungu.
In the time of deficiencies, he's still watchful. In his deficiencies, they don't forget to give to God.
Ana vingi, hasahau kutolea Mungu.
He has plenty. He doesn't give up to give to God.
Kukesha huko.
This is being watchful.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu amefunuka kwake huo.
Tomorrow, you see God being manifested in him.
Hata useme
And you'll be surprised
maana huyu anakesha, huyu
because he is watchful.
anajitakasa huyu kwa kutimiza mapenzi ya Mungu.
He is purifying himself by fulfilling the will of God.
Na Mungu hana upendeleo, anaonekana kwa wamtafutao kwa bidii.
God is not respect of person. He is manifested to those who seek him diligently.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu hana upendeleo.
So our God is not a respect of person.
So furahi,
So rejoice.
uko hapa, ulichaguliwa kuwa mwana.
You're here and you're chosen to be a son.
Mimi nafurahi sana kila saa nakumbuka
I'm so happy. Every time I remember
njia kutoka kuokoka mpaka leo.
the way to my salvation to death,
Nikiangalia yale nimepitia,
when I look at what I've passed through, whatever I have passed through, all the tribulations and shame, all the difficulties I've passed through,
yale nimepitia, fedheha nimepitia, magumu nimepitia. Kumbe ilikuwa nitafika hapa nilipo, nije niwe na muji.
so I could have reached where I am right now, for me to have my home.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi usema kweli Mungu si dhalimu,
So I say God is not unjust.
anafanya kazi na wamungojeao.
He works with those who wait upon him.
Mungu si dhalimu. Haleluya!
Hallelujah.
Usikate tamaa maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained it.
Ujaliwe tu kukesha
Be enabled to be vigilant.
kama Baba Missionary alivyokuwa akizungumza.
As the way missionary spoke,
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
lateness is not denial.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed it out.
Angalia waliopata walifanya nini?
Look at who received, how they did it.
Waliungama dhambi zao na kuacha.
They confessed their sin and forsook, then emulate it.
Haya, nawe iga. Walijifunza kupenda ndugu kwa vyao, hawe nawe una vichache, haya iga na wewe.
They learned to love brethren with whatever they got, and you have little, now emulate it.
Haleluya.
Hallelujah.
Walibisha milango ya majirani, jirani hodi, angaa kilo ya maharagwe ndio hii, nawe jifunze na wewe.
And they had neighbor knock knock. This is a kilo of beans. Now you learn to do that.
Maana kinasema chuo, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Because the Bible says, give people things and you shall be given.
Kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, ndivyo watu nao watakavyowapimia ninyi.
And the measure of being shaken, and that's how people shall measure it to you.
Kila mmoja anataka apimiwe cha kujaa.
Everyone wants to get plenty.
Hata ukipimiwa kilicho ambacho hakijajaa unasema mbona nimefanyiwa hivi?
When you have a little measure, then you question, do you have plenty measures with other people?
Kwani wewe unapima cha kujaa kwa wengine? Wasema kwa nini mimi nipimiwe hivi?
You see, how comes I have a little measure?
Wewe unapimia wengine cha kujaa?
Do you measure to people a lot of it?
Maana inasema hivyo hata
Then it says that
kipimo cha kujaa Tena cha kutingishwa gidi gidi gidi.
the measure that is filled And then it's shaken.
Unafikiria imejaa, kumbe ilikuwa haijakaa vizuri gidi gidi.
You
Alafu ongeza tena juu.
think it's filled, then it's added more of it.
Alafu watingisha tena gidi gidi.
And shaken once again, and filled once again.
Alafu ongeza tena, hata washika huku na huku ndio unaingiza kwa kipimo cha mwenzako.
Then you hold it and put it on another person's measure.
Nawe utapimiwa hivi.
And it shall be measured in the same way.
Amen.
Amen.
Utapimiwa hivyo na wewe pia.
You will get the same measure.
Wewe ukeshaye wewe kupimia wengine vipimo vya kujaa, kama baba missionary alivyokesha na mama mwanzishi walikesha, hawakuchoka,
You who is vigilant to measure plenty for other people, as missionary was watchful and our founder mother was watchful, they were never tired.
ndio wakapimiwa vya kujaa.
That's why they had great measures that were filled.
Leo wako Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo huko.
Today they're in Kenya, Uganda, Tanzania, and Congo.
Amen.
Amen.
Basi maana walikesha,
Because they were watchful.
nami nikajifunza kukesha tangu niko shuleni.
I learned to be watchful. Since I was a school-going child,
Najua leo ni Jumamosi, wahubiri wametumwa na baba missionary, wanapita hapa feri.
I knew it's a Saturday preachers have been sent by missionary,
Wakati pale Kilifi ile bridge haijajengwa, daraja ilikuwa unapita feri pale.
and they were passing in ferry before the bridge was constructed. They were crossing over with a ferry.
Najua ikifika saa 3 saa 4 wanapita hapo,
9 or 10 a.m. they are crossing, going to Bomani, going Marafa, Shingwaya.
wanaenda Bomani, wanaenda Marafa, Singwaya. Haleluya.
Hallelujah.
Wanaenda Malindi.
They are going to Malindi.
Makanisa yalikuwa hajakuwa mengi huko, lakini Mtondia,
By then, churches were not so many. In Mtondia, Bomani,
Bomani, Mwambani.
Mwambani.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi najua ni wahubiri sijui watano wangapi.
So there were like 2 to 5 preachers.
Ni mwanashule kweli, lakini nahubiriwa kila Jumapili.
I was a still going child, but I'm being preached to every Sunday.
Ukitaka baraka ni utolee Mungu.
If you want blessings, give to God.
Na ni kweli.
And that's true.
Na mimi nikienda nyumbani napewa 200, naambiwa hiyo katunze, hakuna pesa.
When I'm given only 200 to take care of it.
Mara nyingine ni 100 yenyewe.
Sometimes it's 100 shillings that I'm given.
100 miaka hiyo ilikuwa ni pesa nyingi.
By then, 100 shillings was a lot of money by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Inahubiriwa kanisani Mtondia.
It's being preached in Mtondia Church.
Haya, mhubiri,
Or the preacher.
wakati huo hakuna stima
By then, there was no electricity.
na makanisa ni makuti, imeezekwa na makuti.
And we have some thatch, palm.
Mabati ilikuwa haijakuwa mengi, uwezo ulikuwa ni kidogo.
There was no iron sheets, just the palm thatching.
Walikiwa kufikia kuwezeka mabati.
People were not blessed to get the iron sheets by then.
Kanisa imeoza makuti.
And the church had some palm leaves and Mary Kajuma, that's the late.
Mama Mary Kajuma mwenda zake huyo. Kanisa imeisha makuti.
And the church has no palm leaves.
Wandugu wako wametoka Kisumu, wako kule.
Their brothers, they are coming from Kisumu on that side.
Wajaluo walikuwa wengi,
There are a lot of Jaluo people,
lakini mimi ni mwanafunzi, sisemi wengine watatoa, maana mimi ni mwanafunzi.
but I'm still a student. I'm not saying others will give because I'm a student.
Nasikia kule moyoni deni, wewe nawe toa shilingi 20.
I feel indebted in my heart. Now give out your 20 shillings.
Shilingi 20 saa hiyo na makuti mengi.
And 20 shillings was a lot of palm leaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuti naona ilikuwa ni shilingi 1 waweza pata kuti
I think the palm was about 1 shilling you could get, or 5 shillings.
au shilingi 5. Amen.
Amen.
Nami nasikia sauti, toa 20.
And I hear the voice to give the 20 shillings.
20 ilikuwa pesa nyingi
20 shillings was a lot of money.
kwa bajeti ya mwanashule hiyo.
With the budget of a student, there's some relish for a whole week.
Hapo kuna mboga za wiki nzima, hiyo 20 natoa.
I give it.
Nasema na iwe liwalo,
And I say, let it be.
kama zitaisha nikose mboga, niko tayari.
If it's going to be finished, I do not get the relish, then I'm ready.
Basi wahubiri wasema Mungu akubariki kijana.
That's it. The preachers tell me, God bless you, young man.
Makuti yanunuliwa yanabadilishwa huo.
And the palm leaves are put.
Na kesha pamoja na wakeshao kumungoja Bwana aje kuniponya, kunibariki, kufungua milango.
I am watchful together with those who are doing so, waiting upon the Lord to come, to heal and bless me, to open the doors.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine nanunua mafuta, mhubiri akasomee, chupa ya jiki najaza mafuta ndi ya shilingi 15 inajaa ngi.
Sometimes I buy paraffin for the preacher to read. I fill the paraffin in the jik bottle. That's 15 shillings, it's all filled.
Nafunga napeleka kanisani.
Then I take it to church.
Namwambia pastor, shika hii mafuta ya taa.
I tell the preacher, take this.
Wananiambia Mungu akubariki kijana.
They tell me, young man, may God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ripoti ikafika huko, kuna kijana kule anapenda Mungu.
And there's a report that came here that there's a young man who loves God.
Hata missionary hajanijua.
And missionary had not known me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kesha nataka Mungu adhihirike kama anavyodhihirika kwa wengine.
I'm watchful. I want God to appear the same way he appears to people.
Ni mwana kweli, tarajia Mungu adhihirike maishani mwangu, nione baraka kama wengine wanavyoshuhudia,
I'm a child. I'm expecting God to manifest in my life, to see blessings as others testify.
lakini ni wale wanaojitakasa.
But it's those who purify themselves.
Mara mwenye nyumba
Or the landlord
akanambia, Rimba, njoo hapa, tuko watatu kwa rumu moja,
told me, Rimba, come here. We were three of us in one room.
tuko darasa moja sote, tunasoma shule ya upili Kilifi,
We were in the same classroom. And we were in the secondary school in Kilifi.
tuko katika nyumba ya mrabai mwingine wa Mikapuni hapa,
And we had in the house of a rabbi man in Kapuni,
anafanya Municipal Council Mombasa, lakini ana nyumba yake ya Kiswahili.
who was working in the council office in Mombasa. But he has his Swahili house, and there is a room,
Sisi tuna rumu moja na mwenyewe anaishi humo ndani, na wengine wamekodisha.
and the owner is also living there, and others have rented it.
Hiyo rumu yetu haijakuwa na milango, hajamaliza nyumba, tunaishi
Our room had no door, but we were living in it.
na vitanda ambavyo tumebeba kutoka nyumbani, hata changu vitanda vile vya kamba, kamba ya kuvuta, kamba imefungwa maboksi maboksi na kuvirekwa hivi na kuvirekwa.
And our beds that we had taken from home, that had ropes that you have to stretch them. The rope has been intertwined.
Nilikibeba kutoka nyumbani mpaka Kilifi
I carried it from home to Kilifi.
na mkeka wenyewe ule mkeka wa kulalia, si godoro.
And my mat, not a mattress.
Godoro ulipate wapi?
Where will I get the mattress from?
Nilibeba kitanda chenyewe cha miguu minne mpaka Kilifi, kitanda kile cha kamba cha kuvuta mpaka
I carried my bed from home to Kilifi. The bed that is intertwined with ropes, and I slept on it because I wasn't in boarding school.
nikalalie, maana siko boarding. Haleluya! Na mkeka
Hallelujah. With a mat.
basi.
That's it.
Akaniita, njoo hapa Rimba, nataka kutoka leo niwasaidie kutolipa kodi.
Then he called me, come here. I want to help you not to pay the rent.
Sasa ni mlango wafanyika huo.
This is a way that is coming up.
Hawa ni mataifa, hawa marafiki zangu tumekodisha rumu moja hii,
My friends were Gentiles, the one they were sleeping in.
lakini wanapokuwa na mimi wanaishi kama waongofu, maana napenda Mungu wao baba missionary.
But when they are together with me, they live like saved people because I love the God of our father missionary.
Nikikaa na wao tunaimba nyimbo za kuokoka.
When we stay with them, we sing, they have the fear.
Hao nao wana hofu, tukiimba nyimbo za mataifa Rimba hatapenda.
When we sing the songs that are secular songs, Rimba will not like, so they'll do what I like.
Sasa wanafanya yale nipendayo mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Wataimba nyimbo za kuokoka na hawajaokoka.
They'll sing saved songs, and they're not even saved.
Basi akanambia, leo nimekuita niwasamehe kodi.
So he told me today, I've called you so that you're not able to pay the rent.
Alichelewa kuoa huyo mzee,
He didn't marry very fast,
ana watoto wawili tu.
and he had very two young children.
Nasema hawa hata wako nasari
Then he told me these two, they're still in nursery school.
ABCD.
Just ABCD.
Ukitoka shuleni jioni,
Once you come out of school in the evening, the one is preparing food,
huyo anapika. Haya, wengine ufundi, mwingine afundishe watoto wangu
and another is teaching my kids.
tuition.
That's tuition.
Moja jumlisha na moja ni mbili.
1 plus 1, that's 2.
Sima ikiiva, haya waacheni waende kwa mama yao.
Once the maize meal is ready, now let them go to their mother.
Hiyo itakuwa kodi la nyumba.
Now that will be the rent of the house.
Na muwafundishe alphabet
And teach them about the alphabetical letters.
A B C D E F G.
A, B, C, D, E, F, G.
Sima ikiiva, haya waacheni.
Once the maize meal is ready, now let them go.
Hilo itakuwa ni kodi la nyumba.
Now that will be the rent of the house.
Rahisi, karibu na bure.
It's very easy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tukakaa mpaka form 4 hatukulipa kodi.
We didn't pay the rent up to Form 4.
Tukitoka shuleni saa 11 na saa 10:30.
Once we leave school at 4:30 p.m., now you prepare the maize meal.
Haya, wewe pika sima. Njoni hapa. A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Come here. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Sima imeiva.
Now the maize meal is ready.
Haya, endeni kwa mama yenu.
Now go to your mother.
Kodi la nyumba nimelipa.
That's the rent of the house that you paid.
Mungu wao mwanzilishi, Mungu wao baba missionary huyu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mautini mwanadamu zina yeye Jehova Mungu wetu.
God of our founder, God of our founder missionary, he is a saving God. And the ways to take us from death are with him, Jehovah.
Mbona unamfuata kilegevu legevu?
Why you lax?
Haleluya!
Hallelujah.
Anaonekana kwa wakeshao,
He manifests to those who are watchful,
si walegevu walegevu.
not those who are lax.
Mara wapenda, mara wachukizwa,
Sometimes you love and sometimes you're offended.
mara wafurahia kutumikia Mungu, mara unaona unapoteza.
You are happy serving God, but you feel again you're losing.
Hafanyi kazi na watu wa kusitasita,
He doesn't work with those who are hesitant,
watu mara wamelala usingizi.
some who sleep.
Anafanya kazi na wakeshao.
He works with those who are vigilant.
Kama wanawali 10 walikesha, wakafika mahali wakalala, lakini pamoja na kulala huko wamelemewa kweli,
As the 10 women, 10 virgins who slept off, but together they slept all the same,
lakini wana la Mungu moyoni.
but they have the word of God in their hearts.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Kuna wakati wa kulemewa huko, umelemewa kweli, kuzongwa kuko, lakini hatulali, hatutupu chini.
Hallelujah. There is a time that you're burdened. You're burdened truly, and you're offended, but you are not thrown or cast out.
Kutupwa chini kuko, lakini hatuangamizwi.
When you are cast out, but you are not made to perish.
Kuzongwa kuko kweli, lakini hatukati tamaa.
We can be dismayed, but we do not despair.
Bado tunaamini la Mungu ni kweli, ijapo hatujafikia mema ya Mungu, lakini la Mungu tunalitenda.
But we believe the word that it's true. Even though you've not attained the good of God, but we do the word of God.
Ndio mama yule mwenye pepo za waguzi akakesha kuinua Paulo na wengine.
So the woman who had the spirit of divination was watchful to leave Paul and the others.
Kule kwamba hajafikia kupona hakukumfanya alale usingizi.
Having not been well, it didn't make her sleep.
Hawa ni watu wa Mungu, wananena maneno ya kuokoa, wasikizeni.
These are the men of God. They're speaking things that save. Listen to them.
Hakufika mahali akalala usingizi.
She didn't sleep at some point.
Mbona wewe mara wanena mema wahubiri, mara unasengenya,
How comes you backbite preachers and sometimes talk well about them?
mara washirikiana na wenye kulaumu, vikao vya masengenyo,
You partake in backbiting and murmuring,
mara kwa waombezi, mara kwa Mungu wa mwanzilishi, kusitasita huko.
at times to false prayer people. That's hesitation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah. Amen.
Amen.
Sasa wangoja siku unamhitaji Yesu sasa kwa shida yako, ndio wandugu haya ombeni.
So you're waiting for the day. You need Jesus in your life. Then you say, brethren, pray.
Umechelewa.
You're too late.
Umechelewa.
You are too late.
Mungu anaonekana kwa wakeshao
God appears to those who are watchful,
ambao taa zao sasa zina mafuta.
whose lights always have the oil.
Wakisikia kelele ya bibi harusi ana bwana harusi anakuja, wanawasha tayari.
When they hear the ululations of the groom coming, they light them up.
Maana haji kwenye giza yeye.
Because it doesn't come where there is darkness.
Yale matendo yako ndio nuru hiyo.
Your deeds, that's your light.
Nuru yenu iangaze mbele za watu wote, wayaone matendo yenu mazuri.
Let your light shine upon all people to see your good deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajafikia mema, hawakuchoki kuamini la Mungu.
They have not attained the good. They are not tired in believing the word of God.
Kule kwamba hawajafikia mema hakuwafanyi mtu aone kwamba neno la Mungu si kweli.
Having not attained, it doesn't make people see the word of God is not true.
Ni kweli kwamba Mungu anabariki kwa watumikao Mungu.
It's true God blesses those who serve.
Mimi ndimi sijafika.
I'm the one who has not attained.
Mtu aaminie hachoki, anaamini hili ni kweli.
One who believes never gets tired. They believe this is true.
Ni mimi ndimi sijafikia baraka,
It's me who has not get the blessings, and they'll still do it.
na anaendelea kutenda. Bwana wewe afika mahali wachoka.
How comes you get tired at some point?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us
hiyo Mathayo
Matthew
24
chapter 24,
42 uteremke hapo chini.
42 downwards.
Ndio anasema kesheni.
Then he says, be watchful, be watchful, be watchful, be watchful,
Kesheni. Kesheni. Kesheni, sababu hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu.
because you don't know the day your Lord will come.
Fahamuni neno hili.
You should know this word.
Kama mwenye nyumba angalijua zamu mwivi atakapokuja, angalikesha wala asingelala mchana wote, au asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
If the good man of the house knew when the thief will come, they will be watchful and not sleep the whole afternoon. He could not leave his house to be broken up.
Kwa sababu nini nanyi mkeshe,
So you should also be vigilant,
maana hamjui saa gani Bwana atakuja.
because you don't know the hour the Lord will come.
Atakuja saa usioijua.
He will come in the unexpected hour.
Saa usioijua jambo litakuja, unamwomba Mungu aje akuokoe.
The hour that you do not know, something will come upon you. You're praying to God to come save.
Saa usioijua utafika mahali umuhitajia Yesu akuokoe na shida fulani, maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
The hour that you do not know, you'll call up to Jesus to save you from a problem. Because no one knows the hour, the time, a problem will come.
Shida itakuja au hitaji litakuja, udai kuomba kuombewa.
Or a need will come for you to need prayers.
Amen.
Amen.
Mahitaji yanakuja wakati hujui, dhiki inakuja wakati hujui.
Needs come when you do not know. Tribulations comes when you're not aware.
Utahitaji kumuita Yesu wakati huo ghafla.
You'll need to call Jesus by then.
Lakini jana na juzi na saa iliyopita hukutenda la Mungu, ulichukia jirani.
But in your past, you didn't do the word of God. You hated the neighbor.
Hapa kumekuja jambo, unahitaji Yesu aje ghafla kwako akuokoe saa usiyojua, saa ambayo hukutarajia.
Then there's a matter that has come. You need Jesus to come immediately to save you in an hour that you don't know, the hour that you didn't expect.
Wataka Mungu akuokoe, naye anaangalia.
You want Jesus to save you. And he looks
Jana ulikuwa unakesha ukitenda haki.
what you're doing or you're being watchful, yesterday doing right.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kesheni, maana hamjui saa ngapi atakuja.
He says, be watchful because you don't know the hour that he'll come.
Atakuja wapi? Ni saa ngapi utamuhitaji?
Where will he come? When you need him.
Dhiki itakuja kwako ghafla.
Tribulation will come to you immediately.
Niombeni wa ndugu au waomba, hukujua atakuja.
Pray for me, brethren. You prayed for, and you didn't know that it will come upon you.
Lakini yeye anaangalia, je, saa iliyopita umekesha ukifanya langu?
But he looks at the past hour. Were you watchful doing my thing?
Ndio utaona mtu ambaye hakeshi kutenda mapenzi ya Mungu ana kazi ngumu.
So you'll see one who is not vigilant in doing the word of God. They have a very difficult task.
Mtaomba havifanyiki mpaka akungute.
You'll pray and nothing happens.
Mimi juzi na juzi na jana sikupenda hivi, nilinung'unika pale, nikakwaza mama pale, nikadharau pale, nikaenda msitu ule.
It's until they drain it yesterday. I didn't love this way. I murmured in this thing. I offended my mother. I despised. I went into that bush.
Watu wanaokolewa wanaenda, wameombewa, wamepata, wewe unachelewa humu.
People are being saved and going their way. They have received, but you're being late.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana hukeshi, ya uchungu yakija unaogelea humu.
Because you're not watchful, when bitterness comes, you swim in it.
Ndio anasema kesheni.
He says, being watchful.
Mimi nikajifunza kukesha.
I learned to be watchful.
Ni mwana shule na kesha na shilingi yangu na mimi.
I'm a school-going child. I'm watchful with my 1 shilling.
Watu wakitoa zao mamia, nami shilingi yangu sina, sema hii nayo naijenge kanisa.
When people give their hundreds, then I also give mine to construct the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumamosi naenda feri
On Saturday, I go to the ferry.
na wanunulia njugu, wahubiri wanapita, njugu ya shilingi shika kula.
I buy some groundnuts when the preachers are going to churches, and I give them to take it.
Kuna pakiti moja ni shilingi, na machenza yako pale na wanunulia,
And one packet is 1 shilling. And some tangerine, I purchase them for them.
wanaenda huko wanaambua wakila.
And they go on while eating it.
Na kijana huyu anapenda Mungu wa missionary.
And this boy loves God of missionary.
Mpaka ripoti kaja kwa missionary pale Mferi Kilifi, kuna kijana anapenda Mungu wako.
And reports came to missionary. There is a boy who loves your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikija hapa kwa mkutano,
I used to come here to the crusade.
utampata wapi hata umkimbilie?
Where will you go to him and run to him?
Mimi natosheka na wahubiri, akihubiri nikipata yangu, mimi natosheka na wahubiri mashauri mimi.
I'm satisfied with the preachers. I'm satisfied having confession with the preachers.
Yashinde kwao ndio nitafute kiongozi, lakini kwani nimeshinda, wameshinda na ninaamini Mungu wake.
I believe in his God.
Namaliza mashauri yangu kwa wahubiri mimi.
And I do all my confession with the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wanasema kijana, Mungu akubariki.
That's it. Then they say, young man, may God bless you.
Ninaamini maombi yao yananiokoa, yakanilinda Kilifi, nikamaliza miaka yangu.
I believe their prayers are saving me. And they secured me in Kilifi. I was able to finish my years.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu akafanya milango hiyo yote.
And God made all those doors.
Mara nyingine huyo mwenye nyumba ananiambia, Rimba, leo ni Jumamosi,
At times the house owner tells me this is a Saturday.
tengeneza nyumba yangu ilimie huku kando kando,
Make my house clean.
na hakuna manyasi ya kulima,
And there was no grass to do so.
nyasi ile ya kufanya kung'oa tu hivi, ni majani ya mikorosho nafagia.
There were very little grasses. And I sweep away the cashew nut leaves.
Robo saa nimemaliza.
In a quarter an hour, I'm done.
Namwambia nimemaliza.
And I tell him I'm through.
Ananiuliza wataka pesa ngapi?
He'll ask me, how much do you want?
Namwambia sasa angalia wewe utanipa nini?
I tell him, now you look at it, because this is our house.
Maana hii ni nyumba yetu hii. Kando na kusamehewa deni, tena ananipa kibarua.
Besides having not paying the rent, he gives me some work to do.
Ananiambia shika 200 hizi.
And he gives me 200 shillings.
200.
200 shillings.
Basi. Hiyo kazi si ya 200.
And that work doesn't deserve 200 shillings.
Kazi hiyo si ya 200.
That work is not for 200 shillings.
200 ni kipande cha kulimia, basi mwenyewe anakanyaga hivi.
200 shillings is for a very big piece of land.
Mpaka huko mimi nazipewa, nimeng'oa nyasi tu na kufagia majani ya korosho, robo saa nimemaliza.
I've been able to uproot the grasses and sweeping the cashew nut leaves, and I'm given 200 shillings.
200 shika. Mungu wa mwanzilishi.
God of our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi baba wananingoja nyumbani niende, siendi.
So my father is waiting for me back home to go, and I don't.
Nikienda ulipata wapi pesa? Nawaambia Mungu wa alifanya mlango.
When they ask me, have you got the money? I tell them, God of our founder has made a way.
Nakopesha hata wale vijana wenzangu.
I even give loans to my fellow neighbors.
Maana juzi nilikuwa nyumbani hivi zimeisha na shika.
I was at home and now I don't have money.
Wamalize wiki mbili nao wakienda wanakuja nilipe.
After 2 weeks, then they come and pay me back.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Mbona mwamfuata kwa kusitasita?
How comes you're hesitating?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Ni wewe umeacha kukesha.
It's you who is not watchful.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo
Read for us
Mathayo 24:42.
Matthew
Teremke hapo chini.
chapter 24, verse 42.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin, nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Endelea.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Watch therefore, for ye know not what hour your Lord doth come. But know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief will come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Therefore, be ye also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. Who then is a faithful and wise servant, whom his Lord hath made ruler over his household, to give them meat in due season? Blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find so doing. Verily I say unto you, that he shall make him ruler over all his goods. But, and if that evil servant shall say in his heart, May Lord delayeth his coming, and shall begin to smite his fellow servants, and to eat and drink with the drunken. The Lord of that servant shall come in a day when he looketh not for him, and in an hour that he is not aware of, and shall cut him asunder, and appoint him his portion with the hypocrites. There shall he be weeping and gnashing of teeth.
Na sisi ni watumwa.
We are his servants.
Tumepewa kazi na Mungu kupendana, kuhesabiana bora, kuungama dhambi na kuacha, kumtolea Mungu.
We've been given work by God to love one another, esteeming each other better, confessing and forsaking, giving to God.
Tuwatumwa.
We are servants.
Tumepewa kazi hiyo na Bwana Mungu wetu.
We've been given that work by the Lord God.
Ni heri mtumwa yule atakayekutwa bado akifanya hivyo
Blessed is the servant who will be found doing that when the Lord comes.
Bwana ajapo. Atakuja saa ngapi?
What hour will he come?
Haleluya. Maana hujui saa atakuja.
Hallelujah. Because you don't know the hour he'll come.
Huyo Bwana huyo aliyetupa hii kazi ya kupendana.
That's the Lord that he gave us the work to love one another.
Tafika mahali dhiki imekuja
It will get to a point you get tribulations
na uliacha kukesha ukachukia jirani,
and you forsook
ukachukia mkeo, umeacha kazi Mungu aliyokupa.
you hated your wife.
Enyi waume pendeni wake zenu.
You forsook the law of loving your wife.
Sasa umefika mahali wamtakaaje sasa?
Then you want him to come
Maana kuna madaraka ya kazi imetangazwa.
because you have a position that has been announced.
Sasa waja kwa wahubiri, niombeni.
You come to the preachers to pray for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hujui saa atakapokuja.
You don't know the hour when he'll come.
Yeye huja ghafla, utamhitaji ghafla, aonekane kwa njia zako.
He comes immediately. You'll need him immediately. He'll be seen in your ways.
Amen.
Amen.
Na jana ulikuwa hukeshi, mtu wa uchungu na mkeo na jirani, hutumikii Mungu.
And you're not watchful yesterday. You are bitter with your wife, with your neighbor. You are not serving God.
Utaona hizi hukumu zimejaa moyoni mwako.
You see a lot of condemnation in your heart.
Hata waombewa lakini wasikia kuhukumika.
You are being prayed for, but you are being condemned.
Hivyo wachelewa hivyo.
Then you are being led.
Amen.
Amen.
Anakuja kwa wakeshao.
He comes to those who are watchful.
Haleluya. Ndio anasema kesheni.
Hallelujah. That's why he says being watchful.
Kesheni.
Be watchful.
Lakini akeshaye, akeshaye, utaona hata kama mhubiri yuko mbali, itakuwa Mungu wa mwanzilishi nihurumie, unipe kazi hii.
But one who is watchful, they'll see even though a preacher is far away, then he says, God of our founder, have mercy for me to get this work.
Utaona Mungu anafanya mlango huu.
And God makes a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Fikapo mahali una mahitaji, maana anasema mimi najua haja zenu kabla hamjaomba.
When you have the needs, because he says, I know your needs before you pray.
Najua mnayohitaji kabla hamjaomba.
I know what you want before you pray.
Ninyi tendeni mapenzi yangu tu, na Bwana anajua kabla hamjaomba mnayoyataka.
Just do my will. And the Lord knows what you want before you pray.
Wewe ukeshi.
Then you're not being watchful.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Si anasema hivyo hapa?
He says that in the Bible.
Anajua haja yako kabla hujaomba, yeye anajua.
He knows your needs before you pray.
Lako wewe ni kutenda mapenzi yake.
You have to do his will.
Usifike mahali ukachoka ukasema,
Don't get tired to some point.
mtu huyu tangu nifundishwe na wahubiri kutii, mbona ageuke?
Since he was led by the preacher to be submissive, how comes he doesn't change?
Come on. Liwe liwalo.
Then let it be.
Waanza kuwa mjeuri tena.
Then you're now being rude again in your home.
Humo ndani ya nyumba tena. Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wachoka?
Why are you getting tired?
Mbona waacha kukesha?
How comes you're living, being vigilant, being submissive to your husband, loving your wife, loving your brothers?
Kutii mumeo, kupenda mkeo, kupenda ndugu. Atakuja saa usiyoijua.
He'll come in the unexpected hour.
Atakuja saa usiyoijua.
He will come in a time that you don't know.
Utakuja muhitaji saa usiyoijua.
You'll come and need him.
Maana hayo wayafanya maana una afya, hakuna uharibifu, wasema naliwe liwalo, walipiza kisasi maana umzima una afya.
Whatever you do, it's because you're healthy. There is no distraction. You say, let it be. You pay vengeance because you're healthy.
Atakuja saa usiyojua, utakuja msihitaji saa usiyoijua, maana kuna dhiki itakuja saa usiyojua, utamtaka aje akuokoe.
He'll come an hour that you don't expect. You are going to need him in the unexpected hour. Tribulation will come in the unexpected hour. You'll want him to come save you.
Na wewe jana huku kesha kupenda, ulichukia, ulijaa uchungu.
And you're not watchful in loving. You hated. You're full of bitterness.
Utamwita hata sikia, atakutupa katika dhiki, shida utaona haiondoki.
You'll call him and he'll not hear. He'll take you and cast you out in tribulation. You'll see problem not going away.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka utafute kiti tena, wahubiri wako wapi?
It's until you confess and look for the preachers.
Wakati wafanya hayo,
When you're doing all that,
hujui yeye ataendelea kukungoja ufanye mpaka mimi jana nilichukia, basi akungoje wewe tu kwanza hapo kitini mpaka utakapomaliza.
you don't know if he'll still wait for you. Just wait for you until you're through.
Anaondoka anaenda kwingine.
He will leave.
Nakwambia shauri yako.
And he tell you it's all up to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Angoji watu yeye wasiokesha.
He doesn't wait for anyone. Those who are not watchful.
Ndio utafika niliombewa sikupata.
Then you'll say you prayed for, you didn't receive.
Ulichelewa.
You are late.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye huzuru, anabisha milangoni.
Because he visits and knocks on the door.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kesheni,
Then he says, be vigilant.
msiwatendee ujeuri watumwa na umepewa jukumu kuwapa chakula.
Don't do all rudeness. All the servants that you've been told to give them food.
Mke ni mtumwa, umepewa jukumu umpende,
Your wife, you ought to love her.
umutunze.
And you take care of her.
Anaitwa mtu mnyonge.
She's called a weak vessel.
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
She's easy for her to despair, easy to be brokenhearted.
Alipewa haki na Mungu aheshimiwe, apendwe kama mtoto mdogo.
She was given the right of God to be loved and respected.
Wewe una msemo ya kumkwaza, ya kumfanya si kitu.
You speak her not well. You make her feel not important.
Aliumbwa roho yake si ya kubeba maneno mazito mazito.
Her heart was made not to receive very heavy words.
Wewe mwanaume waweza kubeba maneno mazito, hata utukanwe hiyo, wewe uliumbwa hivyo wewe.
You as a man, you can carry every burden and you're insulted. That's how you're created.
Maana mwanaume aliumbwa kutawala, na mtawala anaweza kupingwa, afanyweje?
Because a man was given dominion, and one who dominates can be opposed and be done whatever it is.
Yeye lake ni kutenda mema kwa watu, lengo aache rekodi,
Then they just do good to people. For him to leave a record,
haangalii wale wanaotukana wale.
he doesn't look at the insulters.
Haleluya!
Hallelujah.
Lake yeye ni kutenda mema, kutenda mema kwa watukanao na kwa wasiotukana,
He just does good, doing good to those who insult and those who don't insult,
kuwafunika na mema.
to be able to cover them with good.
Kesho ukirudi kutafuta kura, utasema ni kweli alifanya pale na alifanya pale na alifanya pale.
When you go and look for the votes, then you say, truly he has done this and that.
Watakupa kura tena, ijapo wanatukana, wewe unatenda mema tu.
Then they'll give you the votes. Even though you insult, then they do good.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio siasa hii.
Now that's politics.
Lakini ukisema hapana,
But if you say no,
Yesu naye hivyo hivyo.
that's the same way with Jesus.
Ndio muwe wale wakeshao.
So be people who are vigilant.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani huwapa watu kuchoka.
The devil makes people to tire.
Mwambie Bwana jioni ya leo, niliacha kukesha mimi.
Tell the Lord this evening, it's truly I've stopped being watchful.
Nilipoona nimechelewa baraka, nilipoona nimechelewa amani, nikarudi kuwa na misemo isiyofaa kwa jirani yule, maana mimi namtendea mema, yeye ananitendea mabaya, kwenda tu.
When I saw I'm late with blessings, when I saw I'm late with getting peace, I went having evil utterances because I'm doing good, and they do bad to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unaomba mengi hayaji.
That's why you're praying so many things and they're not fulfilled.
Wataka Yesu aje, haji.
Jesus doesn't come to you.
Utamuhitaji wakati usiojua.
You'll need him in a time that you do not know.
Aje akubariki, aje akuokoe, aje akuponye.
To come bless, heal, and save you.
Umuone kwa njia zako, na wewe umeacha kukesha kutenda haki.
You see him in your ways, and you've forsaken to be vigilant in doing right.
Ndio mimi namuomba Mungu nikeshe.
That's why I'm praying to God to be watchful.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikeshe kupenda, nikeshe kwa bidii kuwa na amani na watu.
To be watchful in loving, watchful to follow peace with all men.
Ndipo ukisoma hapo mlango wa 25 habari za wanawali 10.
So if you read in chapter 25 about the virgins, that's the 10 virgins,
Anza mstari wa kwanza tu, mlango wa 25 Mathayo huyo huyo.
the same Matthew.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Basi.
Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. And at midnight there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, Give us of your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered, saying, Not so, lest there be not enough for us and you. But ye go rather to them that sell and buy for yourselves. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Verily I say unto you, I know you not. Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein in the Son of Man cometh.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni parefu.
It's very long, but it teaches one thing.
Ini panafundisha moja tu, kwamba uwe mtu ukeshaye, utendaye mapenzi ya Mungu, usiyechoka, maana hujui saa, hujui wakati Bwana atakuja.
You should be watchful. Doing the will of God. One who is never tired. Because you don't know the hour. You don't know the time. The Lord will come.
Hujua wakati utamuhitaji wapi.
You don't know the time that you'll need him.
Mbona wafika mahali wachoka?
Why do you get tired?
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa watano wenye busara, taa zao na mafuta
All these wise ones, Their lamp had oil and they had carried it.
Wakafika mahali wamelemewa kweli, usingizi umelemea kweli, lakini bado wanaamini la Mungu pale.
And they had already slumbered and they were sleepy, but they were believing in the word of God.
Kule kulemewa, hata usingizi umekuja, lakini bado wanaamini la Mungu.
And they were sleepy, but they were believing in the word of God,
Kule kwamba shida hazijaondoka, wamelemewa na mizigo ya shida, lakini moyoni wanaamini la Mungu.
knowing that the problem was still with them and they have burdens with them, but in their hearts they're believing in the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kulemewa kuko,
There's being burdened.
kufikia kwa jambo zito kuko, lakini pamoja na uzito wa jambo hilo, lakini ndani bado unaamini la Mungu.
To having difficulties is there, together with the difficulty, but you are believing in the word of God in your heart.
Mafuta neno la Mungu.
The oil is the word of God.
Kule kwamba mama yule wakati wa Paulo anahubiri amelemewa, hajapona pepo za waguzi, lakini kule kulemewa hakukumfanya aseme Paulo wanenao si ya kuokoa.
When Paul was preaching, she was burdened with the spirit of divination. But the burdenness, it didn't stop her to say that Paul was preaching falsely.
Mbona mimi tunamfuata tangu niwafuate, wananiombea sijaokoka.
How comes we follow them and we've not been healed from whatever?
Hawa ni watu wa Mungu, wanenayo ni ya kuokoa, wasikizeni.
These are the people of God. They speak things that are saving. Listen to them.
Mbona wewe ukiona shida haijaokoka wakosa imani na Mungu wa mwanzilishi,
When you see a problem is with you, then you lack faith in the God of our founder.
hata watafuta waombezi.
Then you seek for false prayer people.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hawa hata usingizi umekuja, maana Bwana amechelewa, wamelemewa na dhiki, maana bwana harusi hajaja, lakini bado mafuta wako nayo rohoni.
They were even sleepy because the groom was late and they had tribulations because the groom had not come. But they had the oil in their hearts.
Wanaamini tumelemewa, lakini Yesu ni Bwana.
They believed that they are burdened by Jesus is Lord.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Wakakesha,
And they were vigilant.
wakasikia kelele, ndio huyo,
They had the cries, okay, there he is.
saa wasioijua.
The unexpected hour.
Haya, umefikia mahali shida imekuja sasa.
You've got to a place that you have the problems.
Sasa waanza kutafuta wahubiri wako wapi, nifanye mashauri sasa.
You now look for where the preachers are so that you can cancel.
Una mengi ya kutengeneza, maana juzi uliingia vichakani, juzi ukaenda mpango ya kando, ukapiga mkeo, ukatukana mumeo.
There are a lot of things that you need to amend because you went into the bushes and you went to infidelity and you hit your wife, you insulted your husband, and a problem has come.
Sasa shida imekuja, watapatapa wahubiri wako wapi?
You ask for where the preachers are.
Mlango utafungwa.
Then the door will be shut.
Amen.
Amen.
Mtu asiyekesha ana hukumu nyingi hapa, shida zijapo.
One who is not watchful, they have a lot of condemnation.
Hata afikie kuokoka,
For them to reach salvation,
basi Yesu akungoje wewe tu utengeze yako mpaka utakapomaliza.
do you expect Jesus to wait for you to amend your things?
Atakungoja.
He'll surely wait for you.
Lengo utachelewa baraka nyingi.
You'll be late with so many blessings.
Wamechelewa baraka, wamechelewa kubarikiwa, lakini hawakuacha kuamini kutolea Mungu ni njia ya baraka.
You are late in getting blessings. You are late to being blessed. But they didn't stop giving to God that it's a way of blessings.
Hawakufikia kuchoka kusema zaenda wapi.
They were not tired of saying, where is it going to?
Kwa kulemewa kwao bado walikuwa na taa zao na mafuta ndani.
Being burdened, they had their lamps and oil with them.
Amen.
Amen.
Sasa hili taa hili ndio huyo ndio huyo, wakawasha taa zao.
So that lamp, there he is, they lit the lamps.
Yaani matendo yao, matendo yao, matendo yao.
That's their deeds. Their deeds, they are deeds.
Taa kuwaka maana yake ni matendo yako.
The lamps lighting is their deeds.
Uamini la Mungu moyoni mwako, moyo wako ndio taa, la Mungu ndio mafuta, alafu ulitende, huo ndio mwangaza.
Believe the word of God. In your heart, your heart is the lamp, and the word of God is the oil. Then you do it. Then that's the light.
Sasa huo ni Yakobo anasema, haleluya,
It's James. He says, hallelujah.
mtu huhesabiwa haki si kwa imani tu peke yake,
One is esteemed righteous not by faith only, but by the deeds.
bali kwa matendo. Matendo.
The deeds.
Naona ni hapo tu.
I think that's the place.
Hebu atusomee hapo tuone. Yakobo ni 2:24. Yakobo 2,
James chapter 2.
tuangalie hapo. 2:24. Soma.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Basi endelea basi umalize.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only. Likewise also was not Rahab the harlot justified by works When she had received the messengers and had sent them out another way, for as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's it.
mwili bila roho haifai kitu,
The body without the spirit is dead.
na imani bila matendo.
Faith without works.
Haleluya.
Hallelujah.
Njooni muone mtu,
Come and see a man.
muwasikize hawa wanaoyahubiri ya kuokoa, na yeye hajapona.
You listen to them. Whatever they preach is saving. And she wasn't healed.
Kule kuchelewa hakukumfanya akose imani na maneno yanayohubiriwa.
The lateness didn't make her to miss the faith with what is being preached.
Anajua yanenwayo ni kweli, mimi ndimi sijaokoka, lakini yanayohubiriwa ni kweli.
She knows what's being preached is true. I'm the one who is not saved. But whatever is being preached is true.
Wewe ukiona umeongozwa hujapata, wakosa imani na Mungu wao mwanzilishi.
So if you're led and you've not received, and you lack faith in God of our founder, and those who are far away receive, because they are believing.
Na wambali wanapata, maana wanaamini. Mariakani kuna wandugu wakiomba Mungu anafanya na wanapata huko huko huko,
Mariakani have brethren, when they pray, God gets, and they receive.
maana wana imani na Bwana.
Because they have the faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Rohoni mwao wana imani,
In their hearts, they have faith.
wana imani.
They have faith.
Ndio wakija hapa wanaita kila mmoja ni pastor.
So when they come here, they call everyone a pastor.
Hata wakiona dada Mwili kanaambia Bwana siwe pastor. Wakiona hizo wanasema Bwana siwe pastor.
When they see Derek, they say, praise God, pastor.
Hata Murule anaitwa pastor, pastor, Bwana asifiwe. Bora umevaa koti tu wewe ni pastor.
And they say, pastor. Provided you have a coat, they call you a pastor.
Maana wanajua hapa mahali watu wote ni mapastor.
Because they know here everyone is a pastor.
Hata mkutano ukiisha wanatamani wasiondoke wabaki hapa.
After the crusade, they desire to be here and not go.
Hata hivyo hata wanatamani sikukuu imefika saa ngapi. Toa 1000 yako ni 500 kwa hiari yako, kusikia kutoka moyoni, ndipo baraka hizi zitakujia na kupata, na hiyo itatimia mwaka huu.
You've been given the 1,000 or 500 willingly. Feel it in your heart. That is when then you'll get it. And it shall be fulfilled.
Mkeshe hivyo.
Then you should be vigilant in that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe huu ni mwaka wa kukesha, mkutano wa kila mmoja akeshe, kutii Mungu anavyomwagiza.
This should be a year of being watchful, to obey what God commands.
Msichana, mvulana, ni 500 yako, lakini je, humo ndani wasikia nini?
A girl, a boy, it's 500 shillings, but what do you feel or hear?
Youth ni nzuri, lakini tumeisimamisha kwanza kidogo.
The youth is good, but you've stopped it for some few.
Alafu jaribuni Mungu kwa mkutano huu sasa.
Then we try God in this crusade.
Kila mmoja sawa sana sauti ya Mungu anavyosikia.
Everyone in accordance to the voice of God.
Ni jambo zuri kweli, linafanya makubwa kweli, lakini mwingine hapo ndani hatimizi sauti ya Mungu.
It's a very good thing, yes. It does great things. But someone in it, they don't fulfill the voice of God.
Amen.
Amen.
Mwingine yuko ndani anatoa vikubwa ili apendeze wengine, maana yeye ndiye secretary, yeye ndiye treasurer.
One is in it. They put great things so that they please others. Because he's the secretary, he is the treasurer.
Sasa akiangalia huyu alitoa 1000, huyu ni 50, huyu ni alafu mimi treasurer nionekane nimetoa 500.
So he sees there's 50 and 1,000 to be seen that I've given out 500.
Anaenda hata kuchukua loni na sivyo Mungu alivyomwagiza.
They'll go take a loan and give it out, and that's not how God is.
Baadaye anasikia kujuta sasa, maana ana deni ambalo hata hangekuwa nalo.
And they now regret. They have a debt that they couldn't have.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mimi nikisikia jambo na nina tayari
So when I feel any matter, I speak it out.
nawatakia baraka.
I want blessings for you.
Amen.
Amen.
Ndio sisi tunakaa sisi. Nawaomba twende maombini sasa.
Now let's go to prayer.
Amen.
Amen.
Wandugu wameleta barua zao hapa, wana imani na sisi kwamba tukiomba Bwana Mungu wetu atawapa haja za mioyo yao.
Brothers have brought their prayer requests. They have the faith in us. Once we ask our Lord God, He'll give their heart desires.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hili nalo tuliombee.
Let's also pray for this.
Bwana asaidie walio usingizini waamke.
To the Lord help those who slumbered so that they wake up.
Bwana harusi anakuja huyo,
The bridegroom is coming.
amkeni.
Be awake.
Anakuja kuleta amani manyumbani.
He's coming to bring peace at home.
Haleluya. Mbona wacha kukesha kutii mumeo?
Hallelujah. Why are you not being vigilant in being submissive?
Wasema tangu wahubiri wanifundishe nimejaribu mimi, tena laana za wazazi nimetubu, mbona hata hageuki mume huyu?
I have really tried since preachers preached. I've confessed all curses. How come my husband isn't changing?
Mbona walala usingizi sasa? Warudi kuwa wa uchungu.
Why are you slumbering? You are now getting to bitterness.
Na kumbe yuko karibu kuja, wewe unaanza kusingizia.
And he's yet to come and you're slumbering.
Haya, ukisikia ndiye huyo, huna mafuta.
So when you see him coming, there's no oil.
Mafuta yameisha rohoni, mmejaa uchungu.
The oil is done in your heart, you're filled with bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Mmejaa malauni rohoni mwako.
You have a lot of blaming in your heart.
Utaona hata ukipiga goti unaambiwa wewe utapiga goti vipi wewe?
So when you kneel, then you feel you're condemned.
Na jana ulitukana mumeo, ulimsengenya kwa majirani.
You insulted your husband, and you backbited him with your neighbors.
Kitambo utafute mhubiri mpaka umupate, na mhubiri alienda kwao.
It's until you look for a preacher and get him. And the preacher went to his home.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu anapita anabariki wengine,
Then Jesus passes on and blesses other people.
mlango unafungwa.
And the door is shut.
Haleluya!
Hallelujah.
Msiwe wale wafungi wao milango kwa kulala.
Don't be people who slumber and the doors are shut.
Tuliombeni hili neno hili.
Let's pray for this word.
Unaweza kupiga magoti mwambie nisamehe Mungu, mimi nimekuwa mtu wa usingizi mwingi, niliacha kukesha,
You can kneel and pray and say, God, forgive me. I've stopped being watchful.
niwezeshe niwe yule akeshaye.
Enable me to be one who is watchful.
Kama mama Mshunami alifika mahali akalala usingizi, wakawa na madeni, lakini Elisha akaja akawaamsha.
As like the Shunammite woman. Then she got to a place and slept. And she had a lot of debts. And Elisha came and woke her up.
Una kitu gani nyumbani mwako? Sina kitu. Una kitu?
What do you have in your home? I have nothing.
Mafuta tu. Ehe, kesha mafuta hayo kidogo, majirani kwanza.
Just oil, yes. Now with the little oil you got, give the neighbors first.
Ni mimi na watoto wangu tukarange.
It's only for I and my children to fry.
Majirani kwanza.
The neighbors first.
Umeacha ukarimu, umeacha kukesha, umerudi kuwa mchoyo.
You've forsaken to be generous. You've forsaken being watchful. You are now mean.
Akaanza kukesha sasa, akajikuta analipa madeni na iliyobaki akaenda sokoni.
Then she started being watchful. And then she found herself paying the debts. And whatever she got, she remained with it.
Lakini kwa sababu imeombewa na pastor, alijikuta ana biashara ya mafuta mpaka akalipa madeni yote.
But because it was being prayed for by the pastor, she had a merchant of oil and paid all debts.
Njaa ikaondoka nyumbani mwake.
And the famine was gone in her home.
Aliporegeshwa kukesha,
When she was not watchful,
kutenda mema kwa majirani.
to do good to the neighbors.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tuombeni Mungu wetu
So let's pray to our God
atujalie kuwa wale wakeshao.
to give us to be watchful.
Vijana wajaliwe kule wakeshao kuheshimu wazazi,
Let young men be given to be watchful to honor the parents.
kwa wale wakeshao kutoficha mashauri yao.
Watchful, not hiding their counsels.
Njia ya kumshinda shetani ni kusema ile kweli.
The way to overcome the devil is to say the truth.
Umelemewa na jambo, usinyamaze.
You have a problem, don't be quiet.
Huwezi kumshinda shetani ukiwa peke yako.
You cannot overcome the devil when you are alone.
Chuo kinasema heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says it's better two than one.
Mwingine akiangushwa, mwingine anamshika mkono.
When one falls, then the other holds your hand and you say it's a shame.
Wewe wasema ni aibu, wasema mtu kama mimi.
You see someone like me,
Haya basi, utakaa na dhambi zako.
then you'll stay with your sin.
Njia iliyowekwa na Bwana Mungu, ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini nakuombea.
The way was put in place by the Lord God. Confess your faults one to another and pray for one another.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers will not prosper. One who confesses and forsakes get the mercies.
Ndio kilichoniokoa mimi ni neno kukaa na wahubiri miaka yote,
What saved me is staying with the preachers for all those years.
kutoficha kushindwa kwangu, kutoficha nilipolemewa.
Not covering my defeats. Not covering when I was unable.
Ndio Mungu akanitia nguvu mpaka leo.
God strengthened me to death.
Kwa hivyo tuwaombeni walioleta barua zao, ili nalo tuliombee Bwana awajalie watu wake kukesha,
Let's pray for those who have brought their prayer requests and pray that God enable his people to be watchful and forgive those who are not watchful,
asamehe kila walioacha kukesha wakarudi katika manunguniko, malaumu.
went back to murmuring and blaming.
Bwana ajalie watu wake bidii ya kukesha,
Let the Lord enable people to have the diligence in being watchful, waiting upon the Lord, being the doer of the word, believing in his word, and being the doers of the word.
kumngoja Bwana wakiwa watendaji wa neno lake, wakiwa wanaoamini neno lake na kuwa watendaji wa neno lake. Tena Mungu wetu atuokoe na kila sio la kufaa, atuponye na kila sio la kufaa.
And once again, our God, save us from anything not worthy. Heal us from anything not worthy.
Tena tumuombeni Mungu wetu afanikishe watu wake kwa ajili ya mkutano ujao, wenye biashara zao, wenye makampuni, wanaotafuta makontrakti ili wapate riziki.
And let's pray to our God to make our people succeed for the crusade that's coming. Those who have their merchandise, those who have their companies, those who want contracts so that they gain the subsistence.
Kila mtu, kila njia ambayo imetegemewa na ndugu na dada
Everywhere that is dependent on a brother or sister to give them a subsistence, to serve God.
ya kumpa riziki na kutumikia Mungu, Bwana afanikishe.
May the Lord make it succeed.
Wenye mifugo, ni kuku, ni ng'ombe, ni mbuzi, ni wenye masokoni, Bwana afanikishe kila njia.
Those who have flocks, chicken, the goats, those who are in the markets, may the Lord prosper them every way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili watu wa Mungu wanapofanikiwa wao, ili walifanikishe kanisa lake.
So that the people of God, when they prosper, and they can prosper his church.
Wahubiri wapate tikiti za kwenda kuhubiri.
And the preachers can go and preach.
Haleluya!
Hallelujah.
Wainue maisha ya wahubiri, fee za watoto wao, kujenga miji yao.
To lift the Lives of the preachers and the fees of their children, constructing their houses.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wahubiri wamejitoa kwa ajili yetu.
Preachers have given themselves for us.
Watasomeshaje watoto wao?
How will they educate their children?
Miji yao ni dhaifu, wanalala mahali hapafanani na wao, lakini wanaposimama jukwani yafanana wametoka kwa magorofa,
Their homes are feeble. They're sleeping a place that doesn't resemble them. But when they're in the pulpit, it's like they're in story buildings.
lakini wana maisha yasiyo ya haki yao.
But they have a life that doesn't deserve them.
Mungu ainue wandugu na wadada wafanikishwe, ili wahubiri wawe na manyumba,
Let the Lord strengthen brothers and prosper them so that preachers have houses,
watoto wao wasome.
their children are educated.
Haleluya!
Hallelujah.
Maisha yao yafanane na kazi njema, maana ni kazi ambayo Mungu anasema ni mizuri kama nini wahubiriwa habari njema.
Their lives to resemble their work that God says it's good that preach the good tidings, their feet,
Miguu yao wao nao wapewe furaha ya kazi hiyo, waifanye kwa kuikubali na kwa furaha na kwa nia ya kumkubali Mungu.
so that they can give them the joy of that work. They do it while accepting it and with joy and the mind of accepting God.
Haleluya! Na kwa uaminifu, maana aliyewaita ni Mungu.
Hallelujah. And faithfully, because it's God who called them.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama una lako litie hapo ndani.
If you have your own issue, put it in the prayer.
Kila mwenye dhiki ambaye amelemewa na udhaifu, tumwambie Bwana ponya kila mwenye udhaifu na kila mwenye dhiki mahali popote pale, na anakuamini wewe na amelemewa, mtimizie imani yake kumpa uzima, na wataponywa walio humu wenye kuamini Mungu wao.
Everyone who has a tribulation, who is troubled, let the Lord heal. Everyone who has a tribulation, who has a tribulation in their lives, and they're believing in you, and they're burdened, fulfill their faith and give them life. And they'll be healed, all those who believe in God.
Tugeuke pole pole, tumuombeni Mungu wetu na kumshukuru.
Let's stand and pray to our God and thank him.
Simame.
I ask you to stand.
Tunaamini Mungu wetu amesikia maombi yetu.
We believe that God has heard our prayers.
Na ninaamini kila mmoja mkubwa kwa mdogo amepewa uwezo wa kukesha.
I believe the young and the old have been be able to be watchful because the power comes from the Lord God.
Maana uwezo unatoka kwa Mungu wetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Na ninaamini.
And I believe that.
Na ninaamini Mungu wetu wa mwanzilishi
And I believe our God of our founder,
atatupa mkutano uliofanikiwa hali na mali.
He'll give us a prosperous crusade.
Maana
Because
anaenda kufanikisha watu wake,
he's going to prosper his people,
kwa sababu anawapa kukesha kuanzia leo na kuendelea.
because they'll be watchful from now onwards.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie mkutano kwa maombi.
Ninalitukuza jina lako Baba. Asante Mungu mwema kwa barua zote ambazo Baba zimeletwa mbele za mtumishi wako Baba. Tunashukuru mama Baba, wameletwa wakiwa na matumaini, wameletwa wakiamini mbele za mtumishi wako, watu wote wakiomba watapata haja za mioyo yao Baba. Ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba. Tunasema asante kwa kule kuwatimizia watu wako. Tunasema asante kwa kuponya kila haja ambayo imeletwa mbele za mtumishi wako. Ninakushukuru Mungu uliye hai. Asante Baba kuwatendea. Asante Baba kuwaponya. Asante Baba kuwapa haja za mioyo yao. Asante Baba kufungua kila mmoja. Ninashukuru Baba. Asante Baba kutimiza watu wako ambao Baba tumeomba siku ya leo Baba, ili wakaweze kufanikiwa katika biashara zao, katika kampuni zao, kwa ajili ya mkutano ambao uko mbele zetu. Baba ninakutukuza, maana Baba utawafanyia, utawatendea sawa sawa na maombi ambayo tumeomba siku ya leo Baba. Utafanikisha kila mmoja aaminiye maombi. Asante Tanzania, Uganda, utafanikisha watu wako ili jina lako litukuzwe. Ninashukuru Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninashukuru kwa hilo ombi umetimizia watu wako. Asante Baba, maana utawafanikisha kwa ajili ya mkutano ambao tunaoendea wa sikukuu. Wakifanikiwa hao watafanikisha mkutano wao, mkutano wako Baba. Tunatukuza, tuna hakika Mungu umesikia, tuna hakika Mungu utatimiza, tuna hakika Mungu umetenda. Utukuzwe Baba. Asante kwa kule kutenda, maana ni rehema zako. Tunashukuru Baba. Tazame ibada hii tumeianza mikononi mwako, na sasa Baba tunairekesha mikononi mwako Baba. Ukatufumue kwa amani, ulinde watu wako, uwaongoze, uwajalie huo moyo wa kukesha usiku na mchana. Tunatukuza maana umetupa moyo keshao Baba katika lako. Asante kutenda, asante kwa kule kutimiza. Ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Nashukuru Baba. Asante.
Mungu wetu atubariki sana sana sana.
May our God bless us so much.
Amen.
Amen.